VETA yashauri nyakati zote. VETA yasajili vituo vyote. Tanzania bara na visiwani. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Makofi mengi kwao.
Kwa majina naitwa Raimu Hamadi Sewenjani, ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi VETA Pwani, umeme wa magari mwaka wa pili. Hivyo basi, wakati tupo VETA Pwani, ndani ya miaka miwili tumeweza kujifunza mifumo mingi ya umeme wa magari ikiwemo charging system na starting system. Kwa kuanza na charging system, sisi baada ya kukaa miaka miwili kupata mafunzo, tukaona tuchambue mfumo wa charging system ili mtu yeyote atakapokuja kuona basi aweze kuona kwamba vitu vimekaa vipi na kwenye charging system vitu vimekaa kimpangilio gani. Kwa hivyo basi tukaweza kuunda mota au generator ambayo kwenye gari yenyewe inatumika kama alternator, ambayo alternator mtu vitu vinavyopatikana mle huwezi ukaviona, ila sisi tulichokifanya tumeweza kuchambua kimoja kimoja kwamba kuna regulator, kuna rectifier diode, kuna switch ambayo hizo zote zinapatikana hapo, tukaweza kuzichambua then ili kupata charging system kukamilika. Pia kwenye starting system kuna mota ambayo inaitwa starter motor ambayo yenyewe kwenye gari huwezi ukaiona kwamba vimeundwa na nini, lakini sisi tumeweza kuchambua chambua kimoja kimoja, ambacho starter motor yenyewe imeundwa na vitu vingi ikiwemo carbon brush, Bendix, feed coil, ambayo hiyo iweze kukamilika na kupatikana kwa starting ili ikamilike iweze kuoperate. Basi tumeweza kuweka relay, fuse, safety switch ambavyo kwa kawaida vinavyokuwa kwenye gari huwezi ukaviona kwa haraka, lakini sisi tumeweza kuviweka kimoja kimoja ili viweze kuonekana kiurahisi na mtu pia aweze kuelewa vitu ambavyo vinavyopatikana kwenye starting system. Hivyo mimi nipende tu kuwashauri ambao watu wanaochukulia VETA ni sehemu ya kutupwa au ni VETA ni sehemu ambayo wanaenda kujifunza watoto ambao walishindikana au walioshindwa katika fikra za mwisho za kimaisha. Hapana, VETA ni sehemu moja sahihi sana na sehemu ambayo ya kutengeneza maisha kwa kijana wa sasa na hata kijana wa baadaye, kwa sababu Tanzania yetu au nchi yetu inakuwa kiteknolojia zaidi na kisasa. Kwa hivyo basi vitu hivi haviwezi kupatikana kokote pasipo ingie VETA, kwa sababu vitu vinapatikana kiurahisi na mafunzo ya kutosha na training inakuwa kubwa zaidi na yenye uangalizi na yenye mantiki kubwa, tofauti na kusema kwamba VETA ni sehemu ya kutupwa. Hapana. Kwa hivyo basi ningependa kuwashauri ndugu jamaa, marafiki, basi waweze kuchangamkia fursa za VETA zinapopatikana, walete watoto wao VETA ili waje wapate stadi na ufundi wa maisha, kwa sababu yote kwa yote katika kusoma kwa falsafa ya Tanzania sasa ni nchi yenye viwanda. Kwa hiyo viwanda haviwezi vikafanya kazi pasipokuwa na mafundi na wataalamu wenye ujuzi wa kuoperate vitu, kwa sababu hivyo vitu vinahitaji kuoperatiwa na wataalamu wakiwemo mafundi, hasa katika matengenezo, hata katika kuvihendo au kuvikea.
Jina naitwa Ailet Feleche Nyakunga, nasoma fani ya Laboratory Assistance mwaka wa pili, ni muhitimu. Fani yetu ya maabara inajihusisha na mambo mbalimbali, kwa mfano utafiti na uchunguzi mbalimbali kuhusiana na mambo masuala ya kisayansi. Katika fani yetu tunafanya mambo mbalimbali, kwa mfano kutengeneza product mbalimbali za viwandani, kwa mfano vile batiki na products zingine za viwandani. Pia tunajihusisha na uchunguzi mbalimbali katika maabara mbalimbali kama vile maabara za udongo, kuangalia huu udongo kama una asidi kiasi gani na bezi kiasi gani. Pia tunafanya katika maabara za maji kuangalia kuhusiana na mambo ya bakteria, kama maji yana bakteria. Pia tunaangalia maji yana asidi kiasi gani na bezi kiasi gani, ile kuhusiana na swala la pH mita, tunatumia hicho kifaa. Pia fani yetu katika huo uchunguzi tunachozingatia zaidi ni usalama wa mtu mwenyewe ambaye anafanya kazi katika maabara, pia na usafi katika eneo la maabara. Pia fani yetu tumejifunza mengi kutoka kwa walimu wetu, vitu vingi tumejifunza na tumepata ujuzi mwingi na tunaweza kuutumia ukatusaidia, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya kwa vitendo zaidi. Tunaandaa vitu, tunatengeneza wenyewe kama vile jeli, tunatengeneza vitu vingi, tunafanya kazi kwa vitendo. Lakini katika kujifunza huko pia tunakutana na changamoto mbalimbali. Kuna vifaa ambavyo maabara havipo, tunavihitaji ili tuweze kurahisisha kazi. Kwa mfano water distiller. Hii ni mashine ambayo inayasafisha maji. Kwa mfano utakuta watu wa kanda ya Arusha, utakutana na mtu mwingine labda anakuwa na meno kama yana rangi fulani brown. Ni maji ambayo yanakuwa yamecontain fluoride, lakini sisi tunagundua hilo tukiingia maabara. Pia kuna vifaa ambavyo vitatusaidia kugundua hilo na kuondoa hiyo hali katika maji. Tunahitaji hiyo mashine ili iweze kusafisha yale maji, yaweze kutusaidia wakati unaandaa kitu isiweze kuleta contamination yoyote. Pia tunahitaji autoclave, water bath. Hivyo ni vifaa ambavyo hatuna maabara, tunahitaji ili tuweze kurahisisha kazi zetu mbalimbali. Pia natoa ushauri kwa jamii, watu ambao anatamani na yeye aweze kuwa ni mgunduzi wa kitu fulani au kutengeneza kitu fulani, au anaona anapenda sana kuhusiana na mambo ya maabara kama vile mambo ya utafiti katika masuala mbalimbali kama nilivyoeleza awali. Basi karibu VETA Pwani, kwa sababu VETA Pwani wanatoa mafunzo, tunatolewa mafunzo zaidi kwa vitendo. Kwa karibuni sana, ni sehemu nzuri ya kujifunza. Hata mimi pia nimefurahi kwa sababu wengi wanasema VETA Pwani wanakuja watu ambao walofeli, lakini hapana. Mimi binafsi kama mimi sikufeli, na nimekuja hapa nimepata zaidi ya kile nilichokuwa nacho, kwa sababu hapa mara nyingi nimekuwa nikifanya kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Ali Said Mbecha, nasoma fani ya ufundi magari, ni fundi magari, mi pia ni fundi magari mzuri. Kwa siku ya leo ndo nahitimu, nafurahi pia kuhitimu katika chuo hiki cha VETA Pwani, lakini all in all, yote kwa yote, naamini VETA Pwani imenitengenezea kitu, kwa sababu hapa nilipo hata ukinipa gari leo hii naweza nikaitengeneza vizuri nikafanya vizuri pia, yani na mambo mengi pia nina furaha kubwa sana leo kumaliza katika chuo hiki cha VETA Pwani. Pia kwa wale vijana wenzangu ambao wanapenda kuja VETA, lakini wanaona labda VETA ni hivi au VETA labda inaweza ikampunguzia muda au yani anaona labda VETA ni sehemu ya uni. Kiukweli mimi nasema hapana. Kwa muda nilokaa hapa wa miaka 2 kusoma katika chuo hiki kuna kitu kimeingia. Baada ya kumaliza form 4 nikakaa nyumbani, lakini kwa sasa nimekuja hapa kuna kitu kipo. Hata nikirudi nyumbani gari ya mzee ikizingua, gari ya jirani ikazingua, mimi natengeneza vizuri, pia ni fundi mzuri. Karibuni sana VETA, karibuni sana VETA Pwani.
Naitwa Haji Ramadhani, ni mwanafunzi wa Electronics level 2, na hii leo ndo ni siku yetu ya kusherehekea kumaliza level 2. Pia sikuwa na mengi ya kuzungumza, ila tu ninashauri vijana wenzangu ambao walipo mtaani, sababu najua kuna vijana wengi wameweza form 4 tu akaona labda wamefeli, wakaona hawawezi tena kuendelea na kusoma. Hapana, inawezekana pia ukaja kuveta ukajifunza ujuzi mbalimbali. Mfano kama mimi hapa nimekuja hapa nilikuwa sielewi kile, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hata ningetoka hapa kaenda mtaani nina uwezo wa kufanya chochote, na wala siwezi kaenda nikafanya kazi za ovyo ovyo ambazo hazina ujuzi. Nitafanya kazi ambayo nimekuja kujifunza huko.
Kwa majina naitwa Hilda Peter Sumni, natokea fani ya umeme wa majumba level 2. Kilichonifanya nikahamasika kuja kusoma umeme wa majumbani na viwandani ni kwamba nilikuwa ninapenda hicho kitu kinachoitwa umeme, ndio kilini inspire nikaamua. Nilikuwa napenda sana, naona watu wa TANESCO wanavyokuja wanafunga umeme nyumbani, na nikawa ninapenda kile kitu, ndio nikaamua nije VETA Pwani kuja kusoma hiyo fani ya umeme wa majumba na viwandani. Hivyo basi, vijana wenzangu, ninawashauri hasa watoto wa kike. Umeme jamani hausomwi na watoto wa kiume tu, hata watoto wa kike sasa hivi tunasoma umeme, tunaweza kufanya wiring, tunaingiza umeme kwa mteja vizuri.
Ile dhana ya kusema kwamba TANESCO wanafanya wanaume tu, hapana. Sasa hivi hata watoto wa kike tunaweza. Hapa nilipo nimetoka field, na mimi nimeweza kupanda nguzo, nimeweza kumuingizia mteja umeme. Kwa hivyo basi, ninawashauri mkaribie VETA Pwani, mje msome na nyie mpate ujuzi.
Kwa majina naitwa Martha Jerome Kayombo, nasoma fani ya ushonaji, ubunifu na ushonaji wa mavazi. Ni mwaka wa pili ambapo na graduate leo. Nilihamasika kwa sababu kwanza nilikuwa naona mtandaoni fasheni mbalimbali za tofauti. Sasa nikasema, afu ukiangalia zingine hata yani hazina hata ugumu wowote, ni za zamani lakini zinatengenezwa kwa muundo mpya. Nikasema sasa kwa nini tusijifunze tu? Nikaamua kutafuta suluhisho, nikapata suluhisho VETA Pwani, nikaja kujifunza. Hadi sasa na graduate, nimejifunza mambo mengi kama hivi suti niloivaa, nimependeza mwenyewe, nimeibuni, nimetokelezea hivyo. Nahamasisha vijana wenzangu, ufundi ushonaji ni kazi ambayo huwezi kulala njaa, ni kazi ambayo yani inafanyika na inaendelea kuwepo hadi mwisho wa dunia.
Kwa majina anaitwa Joseph Evaristi Kimaro, ni mwanafunzi wa ngazi ya pili ambaye nahitimu leo mafunzo yangu kwa miaka miwili. Nimesomea fani ya mafriji na viyoyozi kwa miaka miwili, ila sasa ninakwenda nyumbani au mtaani. Lengo la kwenda mtaani sio kwenda kulala au sio kwenda kufanya kazi nyingine tofauti na nilichokuja kusomea huku. Wapo vijana wengi ambao wametamani sana nafasi ya kuja kusomea VETA. Mafriji na viyoyozi ni fani nzuri ambayo inatoa fursa za ajira kwa vijana kujiajiri na pia hata kuajiriwa. Tunaona kwamba watu wanapata fursa mbalimbali kwenye makampuni. Tunaona pia watu wanapata fursa mbalimbali kwenye makampuni ya kiserikali na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nawashauri vijana wenzangu walioko mtaani, msidharau VETA mkasema kwamba mtu anayekuja VETA basi amefeli, bali mtambue kuwa huku ni fursa ambayo inakupa wewe kubadilisha maisha yako kwa kipindi kinachokuja. Pia nje na fani, pia kuna elimu mbalimbali za ujasiriamali ambayo tunapata. Hiyo inatuwezesha jinsi ya kumeneji biashara zetu. Sio kwamba unaandaliwa hapa kwa ajili ya kuajiriwa, unaandaliwa ujiajiri. Kwa hivyo unabidi utoke hapa pia unajua elimu ya ujasiriamali. Kwa hivyo fursa hii inatoka VETA, wanatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wote. Elimu hii ni nzuri na tunawakaribisha sana VETA. VETA ni mkombozi wa maisha. VETA ni nguvu kazi ya taifa.
Kwa majina anaitwa Rose George Semwaiko, ni mwanafunzi wa Secretarial Level 1 katika chuo cha VETA Pwani. Mimi nimevutiwa kuja kusoma kozi ya Secretarial and Computer. Kwanza ni kozi ambayo nilikuwa naipenda. Pili, hii ni kozi ambayo ina fursa nyingi baada ya hapa. Kitu cha kwanza, hii kozi ya Secretarial and Computer Application inaweza kukupa nafasi ya kubadilisha career. Ninaweza nikaenda kusoma diploma au ninaweza kusoma, yani kujiendeleza kwa elimu nyingine. Kwa mfano, naweza nikawa mwalimu wa secretary katika vyuo na kuendeleza, au nikaendelea kusoma hii kozi ya secretary bachelor. Pia vile ni imenivutia. Kitu kingine ni kozi nzuri. Ni fani nzuri, na endapo utaajiriwa kama secretary una uhakika wa kufanya kazi katika kampuni yoyote na sekta yoyote, kwa sababu ofisi yoyote au sekta yoyote lazima iwe na nini, na secretary kama secretary. Kwa hiyo nawashauri vijana wote wakaribie VETA Pwani wasome kozi ya Computer and Secretarial Application. Hii, na kumekuwa na career mtaani kwa kusema kwamba wanaokuja kusoma VETA ni kwamba watu ambao wamefeli, kwa huku inakuwa chaguo la pili. Lakini hapa hapana. Wapo watu ambao wametoka vyuo wamekuja hapa kwa ajili ya kuongeza elimu, na VETA ina ujuzi tofauti na ile career ambayo tumeshazoea mtaani kwamba ukija kusoma VETA ni kwamba umefeli, huku ni mbadala, sio mbadala. Hapana, VETA inatoa elimu sahihi, inatoa elimu nzuri na kwa kiwango chochote cha elimu. Wapo wenye elimu za juu na wamekuja kusoma hapa VETA Pwani.
Kwa majina naitwa Razia Sultani Makobe, ninasoma level 1 katika kozi ya Secretary and Computer katika chuo cha VETA Pwani. Napenda kuwafahamisha kwamba VETA ni chuo mahiri ambacho kinatoa mafunzo mazuri sana.
Kwenye upande wa michezo tunaanza na
Pia napenda kuwashauri wale ambao wapo stationary na pia hawajapitia kwenye ngazi ya VETA Niwashauri kwamba muje VETA kwa ajili ya kusoma, kwa sababu VETA inatoa mafunzo mbalimbali katika hiyo fani ya sekretario, ikiwemo kufanya lamination, kufanya binding, kompyuta pamoja na photocopy.
Best Student in Education, Geoffrey Magogoro.
Kwa hiyo nilikuwa na washauri muje kupata mafunzo ili katika kazi yenu muwe na taaluma mzuri na inayoendelea.